Kuuliza sasa, mimi bwana, mmekuja kuuliza, mmekuja kuulizwa mimi? Sangine wewe waweza kutoa jibu likawa umelifahamu zaidi kuliko nikikujibu mimi. Hii ni mmoja katika system. Mtume SwallaLlaahu Aleihi wasallam akamwambia Zaid, hebu nieleze wewe waishi vipi vipi? Eleza wewe maisha yako, wewe ni mtu wa aina gani aina gani? Zaid akamwambia Rasulullah, mimi nina sifa kama hizi. Mimi napenda sana khairi. Napenda. Sikiza Kiswahili. Sio kufanya tu. Afanya nini? Apenda. Na hakuna raha kama kufanya jambo pamoja na kupenda. Kuna watu tizama mipira lakini hawapendi. Ni tofauti na ule yeye mwenyewe pia apenda. Maana huu ndio mfano watu wengi. Yaani ule anayekaa tu kwamba sitting room kumewashwa mpira akatazama, na ule alowasha yeye kwamba leo mpira, watakuwa sawa sawa wote watazama, lakini ni tofauti, au sio? Na sisi tuweza kuja msikitini hapa sote hapa tusubiri swala ya Ijumaa, lakini kuna walokuja, mbona bwana, Jumaa leo bwana mapema mapema. Mwingine leo aona raha kuja kwamba leo ni siku tofauti, apenda haswa kule kwenda msikitini. Sasa Zaid asema inni uhibbu alkhaira, kwanza khairi, mimi napenda khairi, khairi mimi napenda sana, yani sina khairi niifanyao ila naipenda. Na hapa ndiyo khairi ukifanya itakueletea athari, lakini kufanya tu kwamba umelazimiwa ni kuondosha jukumu, ni kuondosha jukumu. Wewe angalia saa nyingine, hii ni mifano jamanini, ndio iliyoko. Yaweza kuwa wewe wapenda nyimbo, ikawa umewasha nyimbo, lakini kuna nyimbo nyingine waipenda, ikianza sasa ukamwona mtu vipi weza usazo, hii naipenda sana, huwa ni tofauti. Kukuathiri kwake ile ni tofauti na zile nyimbo zile zile, lakini imekuathiri. Sasa ule anayeswali na yeye apenda kuswali, urongo, lazima aswala itaweka athari kwake yeye kuliko ule anayeswali kwamba ni jukumu. Ule anayefunga na yeye apenda kufunga, lazima saumu itaweka athari. Yule anayetoa na yeye apenda kutoa, lazima kule kutoa kutaleta athari. Sasa Zaid asema inni uhibbul khaira. Hili sahali la pili sasa. Hapa sasa pasikize vizuri. Wa akrahu an yafutani alkhair. Ya salam. Sikuwa napenda khairi tu, na wakati nikiikosa ile khairi, ayayay, nakosa ladha, nakosa raha. Kama wewe ukikikosa kile ukitakacho, kila mmoja, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja anakipendacho. Wengine nasallallahu salama wa afya, shasikia mtu umefiliwa, mazishi wamepanga alasiri, kwambia asi mngepanga magharibi, kuna leo kuna mechi kali, la haula. Yeye bado amefiliwa, aona kwenda kumzika mzazi wake ataikosa mechi, la haula. Hii hali iko kiwa wewe huna shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine ikipangwa usiku kwambia kuna kipindi cha sultana sijui, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na zamani ilikuwa zipindi za wanawake, siku hizi wanaume mashabiki zaidi ushinda wanawake. Ni kweli haya. Utakwenda kwenye harusi wewe ukizungumza kwambia ustadhi uchelewa, kunani? Utakosa kipindi. Haula, hichi sikiza hichi kipindi cha Mungu muhimu zaidi. Sasa Zaid asema wa akrahu an yafutani alkhair, mimi nakosa raha nikikosa. Leo ilikuwa kushaswaliwa, fana alayki kufa, kuna break, hakuna neno, sasa kwenda msikitini kwa wazi. Umkosa jamaa, umekosa raha. Ushawahi kuja nyumbani leo ukakosa kula vizuri, sema nakwenda naikosa khutba, sina appetite. Leo hajaja mtu dukani kununua, hajaja mtu kutengezewa kufuli, utakosa raha. Lakini kipindi cha swala ya jamaa kimekukosa. Ulikuwa umetoka na senti wataka kutoa sadaka, umekosa maskini ndiani, umerudi nayo. Jamaa si haba, nia yangu na malamalu biniyat, neno furahi. Ulikuwa huna nia. Kama ulikuwa na nia, Mwenyezi Mungu angemtoa hata Nairobi kwa miguu aye ili uitekeleze hiyo. Watu walikuwa wakijishuku mabaya, anapotoka na sadaka ataka kutoa isipate wenye kupewa, asema Mungu hakutaka mimi nitoe kwa ajili yake. Mimi ningekuwa na nia basi Mwenyezi Mungu Waswahili kwambia penye nia hapa kosi ndia, na ni kweli. Ungekuwa na nia kweli usingekosa, lakini ulikuwa wewe koja tatoa na mio hii 50 ngatatoa. Umetoka umekosa kumpa, ukirudi husikitiki, usema si haba, kimebaki, imebaki ngai itanifaa mwenyewe. Akara.
Natukia. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akrahu sharra, na mimi nachukia mabaya. Sina jambo nchukialo kama jambo baya, yani kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matatu tu aliyaeleza Zaid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha alamatullahi fi man yuhibbu, hii ndio alama ya Mungu kwa mpendaye. Walau aradaka lighairihi lahayyaaka lahu, na lao angekutakia jingine angekufanya wewe hupendi kheri, kheri kikupita hujali kama wengi hajali, na shari hatukii kufanya kwambia kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ni mkosa. Je, Mtume alinena kila mwanadamu lazima afanye kosa? Lazima tujiulize. Wajua zingine si hujifasiria vitu tutakavyo sisi. Kullu ibn adama khata, mwanadamu aweza kukosea, lakini mwanadamu hapangi makosa. Si maana hakusema Mtume kwamba kila mwanadamu lazima akosee. Yaweza asikosee. Wa ila kwa nini Mwenyezi Mungu aeleze katika hadithi al-Qudsi kwamba kuna watu mato yao hayaoni ila ya Mungu, huyu takosea? Sikio lake halisikii ila la Mungu, huyu tasikiliza ya sofa. Mdomo wake hauneni ila ya Mungu, huyu tanena makosa. Kuna watu wasema ma fa'altu makruhan wa ma hamamtu bifi'li makruh, mimi sijawahi kufanya jambo la karaha wala sija hata kufikiria kufanya karaha. Kuanzia ajue kwamba wajibu ni ipi, sunna ni ipi, haramu ni ipi, makruhu ni ipi. Yeye hata makruhu hiyo yakimbia. Kweli yeye atafanya haramu? Makruhu, jambo hili si haramu, lakini si zuri kulifanya. Mfano, kutupa mate upande wa kulia si makosa, lakini si uzuri, pia hajalifanya, hajawahi kutupa mate upande wa kulia. Kushika kamasi kwa mkono wa kulia si haramu, lakini si uzuri, pia hajawahi kushika. Kweli mtu huyo yeye anaweza kufanya haramu? Aweza kwenda kufanya masturbation? Yeye kamasi kwa mkono wa kulia hashiki. Umeona? Sasa je, huyu amepingana na hadithi ya Mtume kwamba kullu ibn adama khata, kwamba mwanadamu aweza kukosea, na mbora wa ule anapopotea akakosea sio ule anaipanga. Wewe ushapanga kesho kadhaa, baada ya kadhaa itaka kadhaa, manake utafikiri kuna sunna kablia na baadia. La haula wala quwwata illa billah. La kesho Saturday mwanzo taanza na kadhaa, kisha ndo ijele limatul arusi, baadaye kisha kuna baada yake kutanataka la haula wala. Sasa kisha wewe useme ni Mtume amesema kullu ibn adama khata, makosa ni wewe hujaifasiri hadithi itakiwavyo. Kwa hiyo Zaid, Mtume swalla sallam akamwambia hiyo ndio alama ya Mungu kwa mja ampendaye, humfanya namna hiyo, akakufanya wewe wapenda kheri, wachukia ukikosa kheri na hupendi shari. Walau aradaka lighairihi lahayyaaka lahu, lao angekuwa hakupendelei mazuri angekufanya wewe hupendi kheri, hujali kheri kikukosa, shari ukifanya sawa sawa. Kwa hiyo uwalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa. Bado sifa zaendelea, lakini tumalizie hii kwamba wakati nao pia umetubana. Almubayaa. Almubayaa nini maana mubayaa? Mubayaa ni voti, kumvoti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapovoti chama chochote wewe kwamba umekubali ile mikakati yao ya kile chama, ingawa sisi huku kwetu huvoti kwa maslahi fulani, mimi maadamu.